Can change the covenant, the laws of Kenya, but you cannot change the covenant that every election we shed blood. It is a covenant. You cannot change a covenant in Kenya that no deputy president will work with the president until they finish their term. Never. Hiyo hakuna. Every time mkienda election nendeni, lakini rais ambaye anaingia kwa term yake ya kwanza, mdogo wake ajipange, hawezi maliza, asipokufa anatolewa. Niambia, tangu 1963 mpaka leo, rais gani aliingia akamaliza na deputy wake? Niambie. Hakuna. That is a covenant. Wakina nani waliweka? Uliza akina babake Raila na babake Rais Uhuru Kenyatta walipokosana. Wacha niachane na hiyo topic saa hii, serikali inaniangalia hivi. Lakini muulize babake Raila, muulize babake Rais Uhuru, muulize na kina Njonjo waulize. I know, I know. Na kama kuna mtu anajua, anajua, anajua. It will never work until waende wavunje hiyo madhabahu. It cannot work. It will never work. Kenya baada ya election, hata kama watu wasipoandamana, something will happen and they must shed blood. Hata wasipopigana, mafuriko itakuja, itaenda na watu. Someone must know it spiritually. Kenya kwa mwaka kuna nyakati za mafuriko zinaenda na watu. Mtu anajua naongea ukweli. Kuna wakati ambapo ni nyumba zinabomoka, zinabomoka. Nasema ukweli. Kuna wakati accidents haziishi. Kuna wakati ambapo watu wanauana tu, wanauana panga, kisu, killings. It is all about blood, blood. Si saa hii watu wanachinjana chinjana, ikiisha ni msimu nyingine tu, ikiisha nyumba zinaporomoka Thika na Nairobi, parapapapa, wamejenga vibaya. Kwani ni Thika peke yake ndio watu wanajenga vibaya? Wewe uliza, kwani pombe Kenya hii inapikwa Central peke yake? Lakini si unajua Central pombe inaua watu. Where is the covenant? Where is the covenant? Every young person must not live in the house. Go to the mountain to fight. So if they are not in Mungiki, they must be outside their houses, either in drinking or in Mungiki. You must destroy that covenant on Mount Kenya. Vijana waoe na waolewe kwa heshima. They will always get out. They will find a way. They must find a way. But we assume nobody talks about it. Jesus is Lord, yes. But these are facts. You know them. Wengine, Pastor, I didn't know. Now you know. Now you know. So mtu aliyeingia kwenye covenant, umchukue umpeleke ng'ambo, huyo mtu atafanikiwa tu. Asome asisome, atafanikiwa tu kama ako kwenye covenant ya ufanisi. Kama ako kwenye covenant ya talaka, apake rangi mpaka awe mzungu, haujawanya, hakuna. Hakuna. Hata asome, hakuna covenant.
Last one.
Swali la pili, lakini nimekujibu.
Umejibu correctly.
Haya. Faith. So those who have faith, They become the seed of Abraham. Because the Bible says, "I will bless your seed." And Paul says, this seed, not seeds. This seed is Jesus. So those who are in Jesus becomes the seed of Abraham. They are equally blessed as the children of Israel. That is why you are black, you are not a Jew, but you are a Christian, and miracles happens to you. Otherwise miracles zingekuwa za Wayahudi peke yao. Revelation chapter number 5 from verse 10. By your blood you have bought for God every man from every race, tribe, nation, color, and have made them priests to your God, and also made them kings, and they will rule the earth. Through what? You have purchased every man. Wale waliozaliwa kwenye dhambi tumefanyika mbegu ya Mungu, mbegu ya Abrahamu through Christ. Sasa unaweza kuomba jambo lolote na unabarikiwa kama Muisraeli through the blood of Jesus Christ by faith. So the covenant of Abraham is also for you. When you believe, you get into the Abrahamic covenant. Hiyo ndio maana EZEKIEL amebarikiwa na watoto wange wa kiroho wamebarikiwa na wanapona na wamekombolewa. Hata leo utatendewa kwa jina la Yesu. Tumpe Yesu makofi mazuri. Umesaidika. Thank you so much. Tutoe. Idea. So ukiniambia, "Pastor, haujaongea na kijana wangu," nitaenda, sababu tangia nianze kuongea, si wewe uokoe kijana wako. You have a question? Okay. Last one.
I'm Daniel Labano from Maralal, and I have a question. Why was Abraham blessed and he did the same sin of Adam? Like the Same sin.
Which one? Which one?
The sin Abraham did was he was told to sleep with his concubine or his.
Adam did not do that sin.
Abraham, he sinned.
No, you say He said he did the same sin.
Yes.
Which who did? Okay, you mean he sinned, but God blessed him.
Yes. Yes.
Let me teach you something about covenant. Okay?
Yes.
Which one is greater than the other?
Covenant.
Between the law and the covenant, which one is greater than the other, according to your understanding?
Covenant.
Huh? Are you sure it is the covenant? Are you sure it is the law? Which one? Why? Jesus said, "I did not come to break what?"
The law.
Ni break ya break ama ni break? Hii ni breakfast ama ni gani? Huh? Where is the teacher?
English teacher, ni hii ama ni hii? Hii ni breki ya gari na hii ni okay, zote the law. He came to fulfill it, si ndio? Now, here is a covenant, here is a law. Now, futa hii, hii hapa, hii tu. When you get into a covenant with God,